Kazi kubwa ya serikali yoyote duniani iliyochaguliwa na wananchi wenyewe kuingia madarakani, kama ilivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nyinginezo lenye utaratibu wa kidemokrasia huo, basi kazi yake kubwa ni kuwatumikia wananchi. Kazi kubwa serikali yetu au zote mbili za Tanzania ni kuwatumikia wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa nini tunawatumikia wananchi? Wao ndio walioichagua serikali hizi, wao ndio walioweka madarakani serikali hizi. Sasa lazima tuwatumikie.
Dr. Shein ameyasema hayo katika uwanja wa Zimamoto Bandarini mkoani Pemba wakati akizungumza na wananchi mara baada ya kuweka jiwe la msingi ofisi za ZSSF Tibirinzi, ofisi za ZRB Gombani pamoja na kuzindua hoteli ya Mkoani ambayo imefanyiwa ukarabati mkubwa. Rais Dr. Shein amesema kuwa tangu kufanyika kwa mapinduzi ya Januari 12, 1964, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianza kutekeleza ahadi zilizoahidiwa na chama cha ASP.
Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huo ndio uamuzi wetu mara baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 kuifanya Zanzibar iwe mpya. Tangu awamu ya kwanza mpaka leo awamu ya saba, mambo makubwa sana yamefanyika, hapana siyaona.
Rais Dr. Shein amesema kuwa kuzinduliwa kwa hoteli ya Mkoani ambayo ni miongoni mwa hoteli za serikali zilizojengwa mwanzoni mwa miaka ya 1970 sambamba na ya Chake Chake na ya Wete ambazo zilikuwa chini ya shirika la utalii Zanzibar ambalo kwa sasa halipo, ilikuwa ni kuwahudumikia wananchi wa ndani na nje ya nchi.
Wageni wanakuja kutembea Unguja kwa furaha, wanahadithiwa habari ya Zanzibar, wakija hawataki kuondoka Zanzibar, wanaridhika na mambo ya Zanzibar. Kwa nyinyi ndugu zangu, jiandaeni kupokea wageni. Mwenye uwezo wa kujenga hoteli au lodging house, jengeni. Hayo ndio maendeleo tunayotaka.
Kwa upande wa hatua za serikali za kujenga jengo la afisi za ZRB Pemba, Rais Dr. Shein amesema kuwa hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kukusanya kodi kwa ajili ya mapato ya Zanzibar. Pamoja na hayo, kwa upande wa ofisi za ZSSF zinazojengwa Tibirinzi, Rais Dr. Shein amesema kuwa kujengwa kwa ofisi za ZSSF kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuwawekea mazingira mazuri wafanyakazi. Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa akaelezea mafanikio yaliyopatikana kutoka mfuko wa ZSSF na kutoa historia ya ujenzi wa hoteli kisiwani Pemba.
Taasisi ya ZSSF kwa kweli ni moja kati ya mashirika ambayo yamebahatika sana kupata busara na baraka zako.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Hamis Musa Omar amesema kuwa maendeleo yameendelea kupatikana nchini katika miaka 10 ikiwemo katika uwekezaji wa ofisi za serikali na taasisi zake.
Maendeleo makubwa yanaendelea kupatikana hapa nchini katika miaka 10 hii ikiwemo katika uwekezaji na ujenzi wa ofisi za serikali na taasisi zake. Ni fahari kwetu kuyashuhudia haya yanayotokea Pemba na Unguja.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.